Gachagua.
Sironga oi! Sironga oi! Hapa ndio Sironga. Eh? Hapa ni wapi? Nyamira. Hapa ndio Nyamira. Eneo bunge gani? West Mugirango. Pale Kemosi alikuwa mjumbe. Oh. Mimi asante kwa makaribisho. Nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Tena nimekuja na salamu kutoka Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro? Nimeambiwa nikifika nimsalimie. Lakini mimi mnajua chama yangu, mnajua inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Sinisikize ground. Hapa Nyamira mnasemaje? Eh? Ati? Sisikii vizuri. Ate Nyamira mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Huyu Kasongo safari ya kupeleka yeye nyumbani imeanza jana hapa katika Gusii. Jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Abagusii ambaye nyinyi mumeamua kupitia wazee wenyu Mzee Matandura na wengine ya kwamba sasa muko na kiongozi wa jamii na msemaji pekee ambaye ndio mkubwa, kiongozi ya Abagusii na ndio msemaji wa Abagusii, Daktari Fred Okengo Matiang'i. Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Sasa sisi tumeungana na yeye na tunaomba ruhusa tutembee na yeye Kenya zote pamoja tukatafuta uongozi, kwa sababu kwanza sisi ni familia, si ndio? Mimi nimekuja hapa, you know I'm your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo watembee pamoja wasitembee pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? This is a reunion of the family, the family of cousins. Na familia ikiketi iongee, hiyo ni maneno ya familia ya nyumbani. Nimesikia Ruto jana aliita mkutano na ile vijana vibaraka wale wanasumbua hapa Kisii. Huyu anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi na ile kijana anaitwa Jahil. Ati anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Riggy G wameenda Kisii. Wewe Kasongo, sikia. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si yako na familia yake, si afanye mkutano ya familia yake. Familia yetu ikikutana iko makosa? Si lazima tukutane tuongee mambo yetu? Sisi watu ya Abagusii tunataka tushikane kama simiti. Watu ya mlima na watu ya Abagusii tunafanana. Sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta mali, sisi ni watu ya bidii. Kazi ya matatu hata mumepita sisi. Manyumba yote mumejenga Nakuru, Rongai, Nairobi, kila pahali. Hata huko jela watu ya mlima na watu ya Abagusii sisi ndio wengi. Tuendelee kukaa huko jela pamoja, tupendane huko, kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta. Na unajua kwa hali ya kutafuta iko matatizo mingi, si ndio? Saa ile unatafuta unapata makosa kidogo kidogo, unafungwa. Sasa sisi tumekuja kutafuta urafiki wa maana. Mimi nataka niseme huyu kijana anaitwa Kemosi, tulikuwa na yeye kamati moja pale katika bunge, na mimi ninafurahi nimeona amekubali kusaidia Fred Matiang'i, kwa sababu huyu kiongozi anaitwa Matiang'i hawezi faulu kama hana viongozi wa kumshikilia.
Kwa hivyo wewe Kemosi, shikilia Bwana Matiang'i ndio akitembea akuwe sawa sawa. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kwa sababu sitaki niongee mengi, nimepitia pale Bomet jana nikakuta Wakipsigis wanalia, wamesahaulika, hawana barabara, hawana maji, hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ni wasitetee Wakipsigis. Wakipsigis ni wa Kenya. Kama wamefika kwangu wanasema ni watetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Nyinyi watu ya West Mugirango, nataka muangalie sana. Kama huyu Fred Matiang'i atafaulu, lazima mumsaidie kudeal na traitors ya jamii ya Abagusii. Yule mjumbe wenu hapa anaitwa nani? Anaitwa nani? Si ni mtu ya Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Sasa mimi nauliza nyinyi watu ya West Mugirango, kama mjumbe wenu anaketi na Kasongo kupangia Matiang'i, si hata nyinyi mumpangie? Mtapangia yeye? Huyu mjumbe apangiwe asipangiwe? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema mjumbe wa West Mugirango akuwe one term? Kwa sababu nyinyi, wacha nimwambie nyinyi, let me tell you my cousins, wacha nimwambie, msilete mchezo kwa kutafuta viti ya uongozi. Huyu Matiang'i hakuna pahali ataenda kama mtakubali watoto ya nyumbani wamuhangaishe, na ni juu yenu kumkinga, na njia ya nyinyi kukinga ni ile watu yote wanamsumbua, wale wameshikana na Kasongo kutatiza safari yake ya uongozi. You deal with them once and for all. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mjumbe aende asiende? Mtapanga maneno? Mtatafuta mjumbe mzuri? Si mtapanga? Ya mwisho nikimaliza, siku mimi nimekuwa na Kasongo, aliniambia atalete industrial park hapa, tukakuja naye hapa Nyamira. Imejengwa ama hakuna? Unajua hii mtu, kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja tukikunywa maziwa na yeye, ile inaitwa musiki pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza, na hii maneno yote umeahidi, hii ya industrial park itafanyika namna gani? Akaniambia, wewe Riggy G, wacha maneno mengi, hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. Sasa lazima ufurahisha hii wa Kisii. Akaniambia hiyo vitu haiwezekani. Ndio hii mtu mimi nikakosana na yeye kwa sababu alinitumia vibaya. Tunaenda naye mikutano, tunadanganya watu. Mambo ya airport, akasema tufunge Suneka ijengwe Sironga. Kufika pale amepindua airport, ilikuwa ikuje Kisii, amepeleka kwake nyumbani Kilgoris. Sasa wa Kisii hamuna airport. Alafu sasa mtu anakuja kuambia nyinyi ati two term. Kwani nyinyi ni wajinga? Nyinyi ni wajinga? Harambee! Ya mwisho kwa uongozi wa hii jamii yenu. Siku William Ruto amefukuza Machogu katika baraza la mawaziri, nikamuuliza William Ruto, hii jamii ya Abagusii ni jamii kubwa, umeiwacha na nani? Kwa sababu ukitoa Machogu mambo yao kwa serikali itaangaliwa na nani? Akaniambia wewe usijali, niko na kiongozi. Nikamuuliza yupi? Ile maneno aliambia mimi mpaka wa leo naibika, hata sitaki nimwambie. Eh? Eh? Niseme nisiseme? Lakini mimi naweza haribu hii mkutano. Sitaki mkutano iharibike. Unajua huyu mtu anadharau jamii ya Abagusii. Jamii ya heshima, jamii ya bidii, jamii ilitoa viongozi akina Simeon Nyachae, Sam Ongeri, Chris Obure, Mheshimiwa Kiangoi, watu ya maana, maprofesa wengine niliwakuta Amerika akina Profesa Choti. Jamii ya kuheshimiwa. Na huyu William Ruto bila adabu akaniambia mimi Riggy G ambaye ninaheshimu my cousins ya Abagusii, hata ameangalia kabisa Ameona ati kiongozi wa jamii ya Abagusii ati ni Silvanus Osoro. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Sasa wewe Kasongo, sikia, tukiwa hapa Abagusii, kama una habari, Wabagusii wameamua kuanzia jana going forward, kiongozi wa jamii ya Abagusii ni Daktari Fred. Imeisha, isha, isha. Harambee! Harambee! Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Nani ataleta nyinyi? Huyu Matiang'i alete nyinyi Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Hapana, kesho tuko hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Harambee! Harambee! Mwaigure buya gose moraigwe buya? Basi bono ntegerere iga nkwana aya ase ito manye koba abageni bande. Abanto baminto. Ritang'ani kabisa buna nkobatebia botambe. Igonde nomogoko kobaga ase ito. Naende kabere.